In Capital News tonight, Mussa Azzan Zungu elected Speaker of Parliament with 278 out of 283 votes. Over 2,600 tons of sesame, lentils and pigeon peas in Manyara region sold in the 2025-2026 season. And in sports news, JKT Queens confident of defeating ASEC Mimosas in the African Champions League. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's get started with the national news. The Member of Parliament for Ilala constituency under the ruling party CCM, Mussa Azzan Zungu, has been elected Speaker of the National Assembly of Tanzania after winning 278 out of 283 votes, defeating five other candidates from opposition parties.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe, ni kuliunganisha bunge hili la wananchi la watu kwa maslahi mapana ya watu, likishirikiana na serikali na mhimili wa mahakama, ili tuwe taifa moja, taifa la amani, taifa ambalo linataka maendeleo na ustawi wao. Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia kwa unyenyekevu mkubwa wametoa Dira ya Taifa ya 2025 2050. Dira hii inataka isimamiwe vizuri na bunge hili kuisaidia serikali malengo yake ya ustawi wa jamii kwenye afya, miundombinu, elimu na amani na ulinzi wa taifa letu iweze kutekelezwa.
Idadi ya kura kwa Mheshimiwa ndugu Mussa Azzan Zungu 378.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Tulia Ackson kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya Bunge
kuwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda na kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu leo nimefanikiwa kuapa rasmi na tumefanikiwa kuanza shughuli za bunge, na kwa bahati njema pia tumefanikiwa kumpata spika ambaye ni mzoefu kabisa, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, na tunaamini kwamba kutokana na uzoefu wake basi bunge letu hili linakwenda kuwa bunge zuri ambalo linakwenda kuisimamia vizuri serikali.
Kwanza ni muhimu sana Watanzania wawe na imani na hili bunge. Hili bunge linaelewa changamoto na matatizo ya Watanzania. Na kama Watanzania ni vyema waweke imani, kwa sababu kwanza kwa sehemu kubwa bunge hili ni la wabunge wa Chama cha Mapinduzi, ambayo ilani imejielekeza vizuri namna ya kushughulikia changamoto za Watanzania.
A day after being released on bail, Chadema Deputy Chairperson John Heche was arrested more than 3 weeks ago without being brought to court, has revealed he and other party leaders, including Amani Golugwa, the Deputy Secretary General for Mainland, former Arusha MP Godbless Lema, and former Ubungo Mayor Boniface Jacob, were granted bail under strict conditions.
Ripoti polisi kama tulivyotakiwa jana baada ya kuachiwa. Tumeambiwa turudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kwa tutarudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kwa niaba ya chama chetu nataka kutoa pole kubwa sana kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali, hasa waliopoteza ndugu zao. Kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao.
Some commuters who were previously served by the Rapid Bus Transit System have called for an increase in the number of public buses to ease transport challenges, as there are too few buses operating on former BRT routes, causing delays and overcrowding.
Ndo nyingi zaidi. Kwa tunaomba nani labda mwendokasi urudi kama mwanzo na afu na daladala tena ziongezeke kama mwanzo. Unaweza kutumia usafiri labda shilingi 10,000 kwa siku. Kwa ni gharama kubwa.
Ruksa imetolewa kuongeza daladala, lakini daladala zilizoongezwa sisi tunazoziona ni chache, sababu hizo daladala kwa kiwango kilichotajwa sidhani kama zimeingia zote, ziko chache bado. Hadha ni kubwa, hadha ni kubwa. Tena ikifika asubuhi, jioni ni tabu kubwa sana. Leo hii mtu anasafiri kwenda mjini kufanya kazi yake, anatumia usafiri wa bwani wa bajaji, bajaji shilingi 3,000. Hebu tuangaliane kwa kiwango chetu sisi kidogo tunachotafuta.
Tulitangaza kutoa vibali 150 na mpaka sasa hivi tumepata waombaji 55 katika hizo njia za kuja mjini. Maanake mpaka sasa hivi tuna upungufu wa magari 95. Kwa hiyo pia ni wito wetu kwa wale ambao wana magari waje kuchukua vibali hivyo ili waweze kwenda kutoa huduma katika njia hiyo. Naamini tukipata hiyo idadi tulioilenga itasaidia kupunguza hiyo adha ambayo inaendelea kuwepo. Na pia hii idadi ambayo tumepata, si tunaamini kwamba itapunguza, kwa sababu hii ni nyongeza tu, kwa sababu kuna magari yapo tayari katika njia hiyo yalikuwa yanatoa huduma. Kwa hiyo haya yaliongezeka yanaendelea kupunguza ile adha, lakini pia tukipata haya ambayo tumeyalenga itaondoa hiyo adha kabisa.
Several residents of Mwanza region have called on the government to deploy psychological health experts to areas affected by election-related violence, stating that many people are still traumatized by the events of the November 29th general elections.
Na imepita, haiwezi kujirudia tena. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa na yale maisha yao ya kila siku kama walivyozoea hapo zamani.
Maridhiano ndio jambo muhimu sana kwa wakati huu. Kikubwa ni kwamba tunatafuta namna gani tunatoka hapa tulipo ili twende sehemu nyingine tuendelee na maisha yetu tuliyozoea kama Watanzania. Na kwenye kuridhiana hatumaanishi kwamba kuna lazima awepo mshindi. Tunakuwa kwenye win-win situation ili watu tuende kwenye maisha ambayo tumeyazoea siku zote.
Hali ya usalama ni 100%. Serikali watoto hawa watakaporejea shuleni tutakaa nao, tutawafanyia psychological counseling, kuwarejeshea kujiamini kwao katika mitihani na kuwajenga kisaikolojia ili waweze kufanya vizuri. Kazi hiyo itafanyika na tuna matumaini makubwa wanafunzi wetu watarejea katika ubora wao.
The government, through the State Mining Corporation STAMICO and Tanzania Industrial Research and Development Organization TIDO, has signed an agreement to begin research and development of strategic minerals. The move aims to ensure that mining, processing and value addition take place within Tanzania instead of exporting raw minerals abroad.
Inaenda kutumika kwenye mnyororo wa uchimbaji, ina stages mbalimbali. Kuna ile hatua ya mwanzo nasema upstream, kwenye utafiti. Kwenye utafiti kuna teknolojia yake ambayo STAMICO tunayo, tuna vifaa, tuna wataalamu na wako hapa. Ukiongeza pia na zile drilling machine, ile mitambo ya kuchoronga ambayo STAMICO ina mtambo ambao unaenda chini mita 3,000, kilomita 3 sawa na viwanja vya mpira 30 kwa kwenda chini.
Yapo kwa ubora gani? Viwanda gani vianzishwe huko? Je, kuna athari gani za labda za mazingira ambazo zinaweza zikatokea zikazuilika vipi? Lakini vile vile je, kufikika kwake tunatumia gharama gani na gharama za uzalishaji? Kwa hiyo ndo dhana kubwa ya. Lakini kuna madini mengine ya graphite, ile grafiti ambayo kuna maeneo mengine wameshaanza kuyachimba.
Shirika letu pamoja na shirika la TIRDO lilikuwa lina saini makubaliano ya kushirikiana kwenye utafiti wa madini mkakati ambayo lengo kuu litakuwa ni kuweza kutumika kwenye viwanda vyetu kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia. Tanzania inayo madini ya aina nyingi kutokana na jiolojia yetu, lakini mradi huu utajikita kwenye madini mkakati.
Eight students from Mwembe Songo Secondary School in Morogoro Municipal have been arrested by local security teams working with teachers after they were found hiding, allegedly gambling and smoking marijuana. Five other students managed to escape capture.
Mida mida ndo tukashangaa wanakuja kina nani? Kina Imamu, kina Huseni, kina Rajabu. Kaa nao wakatuchukua wakatupeleka huku mtaani huku kwa nyumba fulani, tukaenda tukakaa. Kuna mama pale akasema waambieni wale pale watoke, nitaenda kuwasimamia kwa mwenyekiti. Kaja akatuambia, tukatoka. Kutoka tukarudi tena hivi tukakaa hadi mpaka mida ya saa 7 wakawa wanacheza kamari. Ndio walimu wakatukuta, ndio tukakimbizana, wengine wamekimbia, lakini sasa tumekamatwa.
Nimeenda kule nilikuwa sitaki kusoma, nikasema hivi niende nikakae nipoteze muda, baadaye nirudi shule, nichukue begi niende nyumbani. Nimeenda kule nilikuwa sichezi kamari kwa sababu sina hela, ila baadaye nikaja nikapewa hela.
Wanacheza kamari hapo, wanavuta bangi, wanapika hapo. Sio leo, ni muda mrefu tumepambana sana maaskari kutuliza hali hapo. Ni muda mrefu mno. Kwa hiyo tumejikuta sasa hili eneo limekuwa ni pori kubwa hapo katikati ya paingiliki. Akina mama takiingia kukata kuni huko, wanaenda tikuli ya siku hapa tufanyeje, lakini hali ni mbaya. Ni mbaya. Na hawa watoto wanashawishika kutokana na eneo lenyewe lilivyokuwa. Lingekuwa liko safi, hawa wasingeingia huku. Lakini tunamuomba mkurugenzi kabisa kwa kupitia mtendaji wa kata na kwa kupitia afisa mazingira, hili eneo waturuhusu sisi tufyeke.
Shinyanga Regional Referral Hospital has launched a 5-day medical camp offering free screening and treatment for non-communicable diseases. Residents from Shinyanga and surrounding areas have turned up in large numbers and have asked the government to provide such services regularly to help reduce deaths caused by these diseases.
Mpaka sasa hivi kwa muda tulioanza zoezi letu kwa siku ya leo ikiwa siku ya kwanza, mwitikio umekuwa ni mzuri. Huduma zinazotolewa hapa ni pamoja na upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari, pressure, lakini pia tunatoa ushauri kwa magonjwa mengine yote.
Kwa ujumla ulaji unaofaa ni ulaji ule ambao unaupata kutoka katika makundi yote ya chakula, makundi 6 ya chakula kwa kiasi na kwa kuzingatia namna gani chakula kimeandaliwa.
Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema chukua hatua, dhibiti magonjwa yasiyo kuambukizwa. Katika kutekeleza hili, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Shinyanga imeshiriki katika wiki hii ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa kwa kutoa huduma ya kutoa elimu ya magonjwa yasiyo ya kuambukizwa na kupima katika viwanja vya faya vilivyopo karibu na maeneo ya Nguzo Nane, soko la Nguzo Nane. Katika kampeni hii tunatamani kufanya watu wasiopungua 150 kwa siku.
The government has begun deducting 2 million Tanzanian shillings per day from a contractor who failed to complete the construction of 17 kilometers of tarmac roads in Geita Municipal, valued at over 8 billion shillings. The contractor had already received an 8-month extension, but has completed only 50% of the project. Geita Regional Commissioner Martin Shigela, who inspected the project and instructed authorities to take action against the contractor, said that the contract may be terminated if the work is not completed within 100 days.
Changamoto hii iliyoletwa na serikali yetu ya awamu ya sita, kidogo barabara limeboreshwa vizuri, miundombinu itakuwa vizuri na tutashukuru kwa hilo, ila tu linacheleweshwa mno kuisha, muda tunahangaika. Ndio maana mnasema kokoto mara zinazolewa zinafanyaje, watu wanahangaika kupita. Mkandarasi afanye haraka, malize, maendeleo yaje mapema.
Ukiangalia kazi iliyobakia ni kubwa zaidi kuliko muda ambao umebakia. Kama ameweza kutumia zaidi ya miaka miwili karibia, ameshindwa kutimiza wajibu wake, sidhani kama siku 100 anaweza kafanya miujiza. Sasa ni vizuri mkurugenzi wa manispaa pamoja na mhandisi mshauri kuanza kutafakari hizo siku 100 ifikapo tarehe 8 mwezi wa pili, what the way forward, ili isije ikafika alafu ndo tunaanza kujadiliana. Na pili, lazima tuongeze usimamizi wa ufuatiliaji wa kila siku, ikiwezekana kila mara, na kama mmeongezea muda kutoka masaa 10 mpaka masaa 10 na ngapi? 14.
Ili kuboresha hali hii isiyo ya kuridhisha, mkandarasi lazima achukue hatua kubwa ili kurekebisha hali hii, kufuatia utendaji wa kazi na kujali mpangilio na wakati wa kumaliza kulingana na mkataba. Hali hii itaondoa uwezekano mkubwa wa kuongeza muda zaidi wa mkataba. Kwa sasa mkwamo ni asilimia 35 na mkandarasi hataongezewa muda zaidi ya huu ambapo ni muda wa nje ya mkataba. Kwa ujumla, mkandarasi ameshindwa kumaliza kazi ndani ya muda wa mkataba licha ya kuongezewa muda wa takriban miezi 8, kukaa vikao vya juu high level management meeting na kushauriwa juu ya suala hili kwa kuongeza rasilimali zaidi.
And that is the end of the national news. Business news is next. Now in business news. More than 2,600 tons of sesame, lentils and pigeon peas in Manyara region worth 6 billion shillings have been sold through the warehouse receipt system in the 2025-2026 season.
Kubwa na watu waliokuwa na sita sita baada ya mfumo kwisha walihamasika baada ya kuona kwamba mfumo ni unawawezesha wakulima kunufaika kuliko wakati wowote huko nyuma. Lakini baada ya 2024 25 vile vile tulifanikiwa vizuri sana. Ghala letu la pale Gendi AMCOS ilifurika mazao kiasi kwamba hata tulilazimika kupata ghala la ziada.
Matarajio yetu ilikuwa ni kukusanya tani 1500, lakini tumeweza kukusanya tani 2600. Kwa kweli hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Na tuliweza kutekeleza mfumo huu kwenye upande wa zao la ufuta bila kuwa na changamoto zozote kubwa ambazo zingeweza kutukwamisha. Kwa hiyo tuliweza kutekeleza mfumo huu kwa ufanisi na wakulima waliweza kulipwa jumla ya shilingi bilioni 6, na mpaka muda huu tunaozungumza hakuna mdau yeyote anayedai. Wakulima wote wamelipwa, halmashauri imelipwa ushuru wake, lakini wadau wote wa mfumo wamelipwa.
Price inflation in Zanzibar dropped in October this year despite the election period from 3.47% in September to 3.38%.
Asilimia 3.47 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Oktoba 2025 limeongezeka na kufikia asilimia 7.09 ikilinganishwa na asilimia 4.72 iliyorekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025.
Miradi ambayo miradi ya muda mrefu inasababisha sasa uwepo wa mzunguko wa fedha, na inapotokea mzunguko wa fedha, manake hata ile mahitaji ya kila siku ya wananchi yanaweza kuweza yanakuwa himilivu, na ndiyo sasa unaweza ukazuia ule mfumuko wa bei au mshtuko wa bei kwa kipindi fulani.
And the cashew nut auction for the 2025-2026 season has been launched in Lindi region, with a kilo of cashew selling at between 2,310 to 2,460 shillings.
Leo tumeanza mnada wa kwanza katika mkoa wa Lindi na leo tumefanikiwa kuuza kiasi cha tani 5106 na kilo 175, ambapo tumeweza kuuza kwa bei ya juu ya shilingi 2460 na bei ya chini kiasi cha shilingi 2310. Hizi bei ni katika, ukiangalia katika mwenendo wa dunia, hizi bei ziko katika ile range au katika ule wigo ambao unakubalika mwenendo wa soko la dunia la korosho. Kikubwa tu ambacho niendelee kuwahimiza wakulima, mara nyingi bei tunapata kulingana na ubora wa korosho katika eneo husika.
That is all for business news. Sports is next. Now in sports news.
JKT Tanzania are confident of winning their first Africa Champions League game tomorrow against ASEC Mimosas.
Salama kuanzia tumemaliza mchezo wa kwanza, japokuwa haukuwa mchezo mzuri, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulipata pointi moja. Inatupa nguvu kwenda kwenye mchezo unaokuja, kwamba tuliona ladha ya mashindano. Mashindano ni magumu, sio marahisi. Kwa hiyo tumeenda uwanja wa mazoezi, tumefanyia kazi lile tatizo letu ambalo lilikuwa katika kumalizia mashambulizi. Maana tulikuwa tunacheza vizuri, tukashindwa tu kwenye kumalizia. Uwanja wa mazoezi tumefanyia mazoezi makosa yetu ambayo tuliyafanya kwenye mchezo wa kwanza. Tunaamini mchezo wa pili utakuwa mchezo mzuri na tutatatua changamoto yetu kwenye ushambuliaji.
SQF Marathon 7 season will take place December 17th this year at the new Amaan Complex in Zanzibar.
Mimi binafsi kwa kufuata maandiko matakatifu, Korani na Biblia, ningemuomba afya, pili hekima na busara, na tatu na wewe mwenyewe lifikirie. Na ndiyo maana The Same Qualifications Foundation wameamua kuandaa hii marathon kwa ajili ya watoto wadogo ambaye ndio nguvu kazi ya kesho na kesho kutwa ndani ya taifa hili, ambayo wamezaliwa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba wao vile mdoma sungura. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, The Same Qualification mimi nawasifu sana katika kuandaa kitu cha namna hiyo.
Kanuji FC will face Kagera Boys in the Mfalme Cup 2025 final scheduled for November 16th at the Mpakani Primary School grounds in Mabibo.
Maisha mimi pamoja na wapenzi, lengo la kuandaa mashindano kutokana na hali ya shule ile ambayo tunachezea mpira pale haiko nzuri. Kuna baadhi ya madarasa kama 9, 10 mabati hayako sawa. Kwa hiyo lengo langu ni kuanzisha mashindano haya kuweza kupata chochote ambacho kitakachoweza kuweka ile hali sawa, ili mvua ikinyesha watoto wasidondokewe na matone ya maji. Kwa hiyo niombe pia na mashabiki walichokuwa nacho siku ya finali, kwa sababu ni uwanja wazi, hakuna kiingilio. Ili tuweze kukamilisha na mara Mfaume Cup ikiisha mwaka 2025 tuwe tumefanya kitu kwa jamii. Kwa hiyo niombe wadau waweze kuendelea kusupport.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.